Mlango wa 3. Nikasema, tafadhali nisikieni, enyi vichwa vya Yakobo, mnaoitawala nyumba ya Israeli. Je, haiwapasi ninyi kujua hukumu? Ninyi mnaochukia mema na kuyapenda mabaya, ninyi mnaowachuna watu ngozi yao na nyama mifupani mwao. Naam, mnakula nyama ya watu wangu na kuwachuna ngozi zao na kuivunja mifupa yao, naam, kuwakata vipande vipande kama kwa kutiwa chunguni na kama nyama sufuriani. Ndipo atakapomwomba Bwana asiwaitikie. Naam, atawaficha uso wake wakati huo, kwa kadiri walivyotenda mabaya kwa matendo yao. Bwana asema hivi katika habari za manabii wanaowakosesha watu wangu, hao waumao kwa meno yao na kulia amani, na mtu awaye yote asiyetia kitu vinywani mwao, wao humwandalia vita. Kwa hiyo itakuwa usiku kwenu, msipate kuona maono; tena itakuwa giza kwenu, msiweze kubashiri. Nalo jua litawachwea manabii, nao mchana utakuwa mweusi juu yao. Na hao waonaji watatahayarika, na wenye kubashiri watafadhaika. Naam, hao wote watajifunika midomo yao, kwa maana hapana jawabu la Mungu. Bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa Roho ya Bwana, nimejaa hukumu na uwezo, nimhubiri Yakobo kosa lake, na Israeli dhambi yake. Sikieni haya tafadhali, enyi vichwa vya nyumba ya Yakobo, mnaoitawala nyumba ya Israeli, mnaochukia hukumu na kuipotosha adili. Wanaijenga Sayuni kwa damu, na Yerusalemu kwa uovu. Wakuu wake huhukumu ili wapate rushwa, na makuhani wake hufundisha ili wapate ujira, na manabii wake hubashiri ili wapate fedha. Ila hata hivyo watamtegemea Bwana na kusema, Je, hayupo Bwana katikati yetu? Hapana neno baya lolote litakalotufikia. Basi kwa ajili yenu Sayuni utalimwa kama shamba lilimwavyo, na Yerusalemu utakuwa magofu, na mlima wa nyumba utakuwa kama mahali palipoinuka msituni.